WRC yakikamilika hapo jana, huku Mfaransa Sebastian Ogier aliendesha gari ya aina ya Toyota Yaris GR Hybrid akitoa ushindi wa mashindano hayo. Vile vile ushindani mkali umeshuhudiwa ama ulishuhudiwa miongoni mwa madereva mbalimbali. Felix Solana ametuandalia taarifa hiyo.
Some noise for the mechanics. All right, as they spray the champagne, this is it.
Mfaransa Sebastian Ogier, mwendeshaji wa magari aina ya Toyota Yaris GR Hybrid, ndiye mshindi wa makala ya 70 ya mbio za magari ya dunia WRC. Mshindi huyo mara nane wa mashindano hayo ya dunia alimbwaga bingwa mtetezi Kalle Rovanpera kwa sekunde 6.7. Rovanpera aidha alimaliza katika nafasi ya pili, huku Elfyn Evans akiridhika katika nafasi ya tatu, naye Takamoto Katsuta akimaliza katika nafasi ya nne. Aidha, mashindano hayo ya mwaka huu yametawaliwa na madereva wa magari aina ya Toyota ambapo walitwaa nafasi zote nne za kwanza. Mkenya Carl Flash Tundo amemaliza katika nafasi ya 16 huku McRae Kimathi akimaliza katika nafasi ya 23. Dereva wa magari yanayodhaminiwa na benki ya KCB Nikhil Sachania analenga sasa mashindano ya magari ya kitaifa KNRC. Hii ni baada ya kumaliza katika nafasi ya 20 katika mashindano ya dunia. Aidha, Nikhil alimaliza katika nafasi ya tatu katika mashindano ya kitaifa mwaka uliopita.
Oh yeah, it's amazing achievement, especially it being a safari and a third. We did have some issues in the stage, especially in Oserian. We lost a lot of time. I think maybe we would have been second, and we were lying pretty well up in the WRC category as well. Let's see what the future holds. Obviously, we'll be taking part in the KNRCs, what we can. Obviously, with the support of KCB, we hope to achieve bigger things.
Mashindano ya mbio za magari ya kitaifa KNRC yatafanyika mwaka huu katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Kilele cha mashindano hayo kilihudhuriwa na Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, waziri wa michezo Ababu Namwamba pamoja na gavana wa Nakuru Susan Kihika. Mashindano ya magari ya dunia WRC yaliandaliwa mwaka huu katika eneo la Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Felix Solana, Look Up TV.
Na msimu wa mwaka 2020.